Mimi naitwa Latanga Nyagawa, ni diwani wa kata Njombe mjini, ni mwanasiasa.
Oh. Haya, sawa.
Asante sana. Mimi naitwa Ibrahim Godfrey Mlele, ni mwandishi wa habari. Niko hapa Njombe mjini, nafanya kazi ya kuandika habari, na of course kwenye mada ya leo nadhani ni sehemu yangu na ni sehemu Yeah.
Sahihi kabisa. Sawa, karibu.
Asante sana. Naitwa Neema Mahenge. Natokea Igeleke.
Okay.
Yeah.
Wewe ni kijana
Nimewakilisha vijana, mwanasiasa pia.
au mwanasiasa. Sawa.
Mwanasiasa.
Okay. Haya.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Enoch Nyagawa, ni mwanafunzi wa sheria.
Karibu sana. Haya. Basi sawa, lakini kabla hatujaenda sisi kuona tunaanzia wapi, kuna watu ambao wamepata nafasi wao ya kuweza kusema wanaelewa umuhimu wa kujieleza, umuhimu wa uhuru wa kujieleza. Kizito alipita akazungumza nao, wanasema nini sasa, kabla tujapata maoni yetu humu ndani.
Tunapozungumzia uhuru wa kujieleza,
Zaji, kwanza nishukuru sana kwa kipindi hichi muhimu sana juu ya jambo hili kubwa ambalo linatakiwa kwa kweli jamii nzima ielewe dhana ya uhuru wa kujieleza. Inasema uhuru wa kutoa maoni na uhuru wa kufikiri.
Ndio.
Kiujumla haya mambo haya ya uhuru wa kujieleza yanatokana na mtu anachitoa mdomoni kile ambacho kipo moyoni. Kwa hiyo tunapoongelea uhuru wa kujieleza, maana yake ni tunaangalia kiundani huyu mtu ubongo wake unaweza kufikiri nini.
Okay.
Kwa kile kinachofikiriwa kwenye ubongo wake, kwenye tumbo lako au sehemu nyingine yoyote, kwenye mikono au nini, ndio mara nyingi huwa kinatoka publicly. Sasa hapo sasa kwenye uhuru wa kujieleza, sasa hapo ndipo ambapo tunaanzia, hapo ndio pa mahali ambapo ni muhimu sana, na sayansi ya dunia inaonyesha kwamba pale ambapo mwanadamu alipata uhuru wa kujieleza ndipo maendeleo makubwa ya dunia yalipoanza. Ikumbuke kwamba miaka ya 1500 kurudi nyuma, miaka 300 baada ya Kristo, kulikuwa na serikali za kibabe sana duniani.
Okay.
Yani uhuru, yani miaka 200 hivi kabla ya Kristo mpaka miaka 1500 baada ya Kristo, kulikuwa na ubabe sana katika nchi, hasa nchi za Asia ya Kati pamoja na Ulaya. Kulikuwa na ubabe ambao sio wa kawaida. Kulikuwa na wababe, ukitamka tu mdomo basi, ukifungua mdomo tunashangaa tu kichwa hakipo. Kulikuwa na shida kubwa sana duniani. Na watafiti sasa, wasomi wa miaka ya karne ya 17, 18 walifanyia utafiti faida ya mtu kuwa huru kueleza kile anachofikiri.
Ndio.
Watafiti wa sayansi waligundua kwamba chochote anachofikiri mtu mara nyingi wanafikiri vizuri. Shida kuna hoja pale ambapo sasa anatakiwa kutoa kile anachofikiri. Kinaweza kuwa ni kizuri. Unapotoa unatoaje sasa kile kitu? Na ikalazimika mwaka 1945 kwa mfano, dunia nzima iandike kwenye miongozo ya kidunia kwamba sasa jamani, ni lazima mtu aruhusiwe kufikiri na kutamka kile ambacho anataka, ajieleze, aseme mimi napenda hiki, mimi sitaki hiki, mimi nasema hiki.
Sawa.
Kwa hiyo wenzetu waliofanya utafiti wakagundua waliporuhusu tu, ndipo tunaposema mabadiliko makubwa ya kiuchumi yalitokea nchi za Ulaya. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ya kiuchumi kule Ulaya na kukua kwa demokrasia yalitokana kutokana na huo mgongano wa mawazo, turuhusu watu waseme au tusiruhusu. Waliporuhusu tu, mabadiliko makubwa yalitokea duniani. Kwa hiyo dunia ikabadilika, na nchi nyingi duniani, hata sisi baada ya uhuru tukalazimika mwaka 1984 katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu hicho kipengele kiingie kwenye katiba ya Tanzania, kwa sababu kulikuwa na shida kubwa sana. Mtu hawezi kusema unapenda kula kuku, huwezi kusema. Ukisema kwa babako, baba, mimi leo napenda kula kuku, kama ni kitoto tunashangaa tu miguu iko juu, shapigwa kofi. Kwa hiyo mama anataka kuvaa kitenge fulani cha rangi fulani, kabla hajamaliza sentensi unarudi kwenu. Kwa hiyo hili jambo limetuletea shida sana katika jamii. Na upande wa siasa, wale waliokuwa kizazi ambacho sio cha Gen Z, yani kizazi cha nyuma cha analog, wanakumbuka ambavyo viongozi wa vijiji na mitaa walivyokuwa na zamani na nguvu. Ukitoa hoja tu ambayo inaweza pengine Kuwa na hoja nzito kwa mwenyekiti wa kijiji au mtendaji, unashangaa tu mgambo mara moja tu mikono iko nyuma, umeshafungwa. Kwa hiyo uhuru wa kujieleza ni jambo, kujieleza ni jambo muhimu sana, linatokana na kile kilichopo moyoni. Unafikiri nini?
Kwa hiyo mtu akipata sasa uhuru wa kujieleza, yani anasababisha nini? Analeta faida gani? Anaweza kakaa tu na mawazo yake.
Kwa sababu tunaongozwa duniani hapa na ubunifu, kufikiri. Ukifikiri unabuni vitu. Ukifikiri, yani ukitoa kitu toka moyoni. Unajua tulivyoumbwa kuna vitu viko moyoni ambavyo vinatoka kwa njia ya maneno. Kwa mfano, watu wanaweza kuugua kutoka kusema tu neno. Mtu anaweza asipate elimu kwa kuwa kile ambacho anatakiwa kitoke mdomoni kwa mtu mwingine hajafikiri vizuri. Anasema hivi, wewe umevaa nguo nyekundu, mbona rangi yako ya sura, yani rangi yako ya ngozi inatakiwa uvae nguo nyeusi. Kwa hiyo akikwambia vile anakuponya wewe, utakuwa mtu bora zaidi. Kwa hiyo pale unapopata uhuru wa kujieleza, kutamka kwamba maana umefanya hiki, mbona kama hapendezi hivi. Kwa hiyo unaweza kwa njia ya kueleza unaweza kubadilisha mtazamo wa jamii, unaweza kutoa elimu sana kwa jamii ikabadilika.
Okay, lakini kwenye kujieleza huku, pengine mtu akishasikia tu uhuru wa kujieleza, mawazo moja kwa moja huwa yanaenda kama yamekaa kisiasa, yani namna fulani ni wanasiasa tu labda ndio wanaoweza kusimamia kile ambacho kinazungumzwa kwenye uhuru wa kujieleza na si mtu mwingine akizungumza, kwa sababu inaonekana kama mwingine akizungumza kuna mahali atakutana na kitu kinachomzuia asizungumze. Kwa nini limekaa kama limekaa kisiasa na sio?
Nimewasimulia historia kwa nini kulikuwa na kuminya uhuru wa kujieleza nyuma, karne, kuanzia karne nyingi kabla Kristo kuzaliwa na baada ya kuzaliwa kulikuwa na kuminywa. Kwa nini? Walikuwa wanaogopa kwamba huyu mtu akieleza anaweza kupata maarufu, anaweza kutoa siri, anaweza kufanya.
Okay.
Ndio maana dunia nzima ikakubaliana kwamba hapana, sasa tufanye hivi, mtu aeleze kile anachofikiri ni sahihi, ila kama kimepinda tutamrekebisha. Sasa ile dhana ya nyuma, kabla ya ukoloni, kabla ya Kristo, kabla ya nini, kuna watu mpaka leo wamezaliwa bado wana ile dhana kwamba wewe umeelezaje hiki? Kwa nini umeeleza hiki? Kwa nini umewaambia habari hii watu? Wewe umepata mamlaka wapi? Kwa hiyo unaweza kuona kunatumia nguvu nyingi sana, na ndiyo maana kwenye nchi zetu za Kiafrika mara nyingi inajitokeza kwamba watu wengi wanaofikiri wanaweza kuongea jambo hata la kweli, sio baya. Unajua kitu ambacho kinaleta shida mpaka ikaingia kwenye uhuru wa kujieleza, tunaongelea vitu ambavyo maelezo positive, haki ya mtu ile ya kuzaliwa ambayo nataka kueleza, ndio kwenye shida hapo. Kwa hiyo mtu akinyima ile, basi ni tatizo kubwa.
Okay, sawa. Naachana na Latanga kwanza kwa muda. Ibrahim Mlele, kwa upande wako kama ukiwa mwanahabari hapa ndo utasikia hatuwezi kabisa kuzungumza, yani vipi upande huu kwenye kuna umuhimu gani wa uhuru wa kujieleza na wewe unafikiri unaanzia wapi?
Kwanza nishukuru kwa kuwa na mjadala mzuri hasa kwa kipindi hiki cha kizazi kipya.
Kuelekea uchaguzi.
Hapana, sio tu kuelekea uchaguzi, lakini kwa maana ya kipindi cha kizazi kipya kama mwanasheria mbobevu hapa Bwana Latanga alivyosema kizazi cha Gen Z. Tunapozungumzia kitu kinahusu umuhimu wa kujieleza ama pengine kutoa mawazo, mimi binafsi nadhani kwamba ni vile ambavyo mtu anaweza kuwa huru kueleza kila anachojisikia moyoni mwake. Sasa kama ni kueleza kila anachojisikia moyoni mwake na kama atazuiwa kufanya hivyo, manake anakuwa ameminywa au amenyimwa kwenye ile nafasi yake ya kutoa kila anachohisi kwamba ni sahihi. Sasa kama alivyosema mtaalamu wa sheria hapa kwamba huko nyuma kuliwahi tokea hizo changamoto, na amesema hata leo kuna watu wanazaliwa bado wanakuwa na hizo changamoto za kuminya wengine kujieleza. Lakini kwangu mimi ukiniuliza kama mwandishi wa habari, naweza kusema kwamba nilikuwa napitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, inazungumzia vizuri namna ambavyo mtu anapaswa kutoa maoni yake binafsi akiwa huru, asipingwe na kitu chochote.
Ndio.
Sasa ikiwa katiba inaeleza namna hiyo, changamoto ambayo mimi naiona kwangu mimi ni uelewa kwa jamii. Jamii yenyewe sidhani kama ina uelewa wa kutosha kuhusu faida za kuwa na ule uhuru wa kujieleza. Kwa sababu mimi nimekuwa nikipita baadhi ya maeneo, tunapita na kamera, tunapita na sauti kwa ajili ya kukutana na wananchi. Unaweza kuuliza jambo jema kabisa kuhusiana labda na issue ya miundombinu ya barabara, lakini kuhusu miundombinu ya maji serikali imefanya, Lakini wananchi ukiwapelekea kamera wanaweza kukukimbia.
Ndio.
Hiyo inakupa picha kwamba kuna uelewa mdogo sana kwa wananchi juu ya uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo pamoja na kuwa na mjadala huu mzito na mzuri, bado naona kwamba kuna kazi kubwa kama taasisi zetu za elimu, lakini pia vyuo, lakini pia serikali yenyewe kuongeza ile nguvu, kuwapa ujuzi zaidi, lakini pia uelewa wasomi ambao leo wanaibuka, ambao tunawazalisha kwenye vyuo vyetu, shule zetu, kwamba wajue kwamba kuna hiyo faida ya kueleza kile ambacho wanajisikia. Kwa sababu
Hivi haliwezi likahamishiwa? Kwa sababu naona kama wataalamu sijui kama wanapata nafasi ya kueleza kwamba kuna umuhimu wa uhuru wa kujieleza kama ambavyo wanafanya wanasiasa.
Sasa kama nikikunukuu hapo nyuma, ulikuwa wakati tunaongea na Bwana Alatanga hapa, ulizungumzia issue ya watu wanapozungumzia uhuru wa kujieleza, hisia zao na mawazo yao wanapeleka moja kwa moja kwenye mijadala ya kisiasa, kwamba labda nikijieleza hiki nitakamatwa, nikijieleza hiki nitakamatwa, kitu ambacho sio sahihi.
Ndio. Okay.
Sasa ndio nachosema kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Mimi binafsi kwa kuwa ni mwandishi wa habari na nakutana wananchi mmoja mmoja, wananchi wachache sana ukiangalia wana uwezo wa kujenga hoja. Si umeelewa vizuri? Kama pia nikinukuu moja ya wananchi ambao tumewasikia hapa wakitoa maoni yao pia kuhusu jambo hili. Mmoja alisema kwamba kuna ile kujenga confidence, uwezo wa kujiamini, ujasiri, kitu ambacho mimi binafsi naweza kusema watu wetu wengi hawana.
Jasiri.
Unaweza kumkuta mtu mzima kabisa hapa Njombe ukamuuliza swali la msingi lakini akashindwa kukujibu. Kwa hiyo unapata wachache ambao wana uwezo wa kudadavua mambo, uwezo wa kutoa yale ya moyoni, lakini pia na kuachilia hisia zao kwenda kwenye vyombo vya habari, lakini pia kuieleza serikali juu ya kile ambacho wanadhani kingefaa kwenye maeneo yao, kwenye mitaa, kwenye serikali yao.
Lakini tunategemea watu wa kwanza pengine kuwa na uwezo huu na ujasiri wa kujieleza, wanaweza kawa wataalamu wa masuala mbalimbali ambao wamewekwa pengine na serikali kufanya hivyo, lakini unakuta wakati mwingine wataalamu wenyewe ndo wao wanakimbia. Sisi tunafanya
Sasa nadhani pengine ukizungumzia kwa hoja hii ya wataalamu, kwa sababu unapoenda kwenye mfumo wa serikali maana kuna zile taratibu sasa kwamba mtu anapaswa kuzungumza kwa maelekezo aidha kwa bosi wake, ikiwa ameruhusiwa kufanya hivyo anafanya.
ndio
Na tumekuwa tukikutana na baadhi ya wataalamu ambao wanafanya, lakini siwezi kusema kwamba sisi kama waandishi wa habari, moja ya changamoto inayotukumba ni hiyo. Nimeeleza juu ya wananchi wenyewe, lakini pia naweza kukueleza juu ya zile changamoto ambazo zipo aidha kwenye taasisi za umma, lakini pia kwenye taasisi binafsi.
mambo yame
Pia unaweza kukutana na wataalamu ambao sio kwamba anazuiwa kuzungumza aidha na kiongozi wake au serikali, lakini unamkuta mtumishi yeye mwenyewe hayuko tayari kueleza na anakuambia mimi siwezi kusimama mbele ya kamera.
ndio
Kwa hiyo hiyo nayo inatoa mwanga kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya, hasa kujengea uwezo wa kujieleza watu. Lakini kwangu mimi mjadala huu au mada hii naona kwamba ina faida, kwa sababu mtu akiweza kujieleza, tunao uwezo wa kujenga jamii ambayo inajiamini, lakini pia tunajenga kizazi ambacho kesho kinaweza kutoa maoni positive kwa serikali yetu, lakini pia kwa taifa letu.
okay, sawa. Sawa. Msikilizaji, tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa uhuru wa kujieleza. Umemsikia Latanga hapo, lakini Mlele kama mwandishi wa habari, niko hapa na mwanafunzi wa sheria kabisa, kijana namuona hapa. Wewe kwa upande wako sasa, kwenye umuhimu wa uhuru wa kujieleza unaweza ukasema nini? Inawezekana ukagusia huko kwenye sheria, lakini inawezekana tena ni kijana. Vijana huwa wanaona kuna mambo hayawahusu na nini, hawezi kusema chochote, yani tuko hivyo. Karibu sana.
Nashukuru kwa nafasi hii.
Na sogelea kipaza chako hapo vizuri kabisa. Ehe.
Nashukuru. Katika mada ambayo iko mezani inasema uhuru wa kujieleza, umuhimu wake ni kwamba tujue kwamba uhuru wa kujieleza ni haki, ni haki ambayo imeelezwa kabisa katika katiba kwamba binadamu mtu kama mtu unaruhusiwa, una haki hiyo ya kujieleza kama ilivyoelezwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 18 kifungu namba 1, ambapo pia ibara hii inampa mtu kujieleza bila kuharibu sheria ya nchi.
Umuhimu wa uhuru wa kujieleza. Ndio.
Kwa hiyo mtu unapaswa kuongea tu kwa kuzingatia sheria, usije ukafanya vile ikawa tofauti. Ndipo ndio maana watu wengi wanaongea ila wanasahau kuongea vile inavyotakiwa, wanasahau sheria inasemaje. Kwa hiyo mtu anaongea Mtu mpaka anakuja anasema siwezi kuongea kwa sababu fulani, maybe ni anaogopa kutekwa labda, vitu kama hivyo.
Okay.
Anaogopa kutekwa kwa sababu akiongea atatekwa.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho si sahihi watu
Aishie wapi kwenye kuzungumza? Kwa mfano, mtu anasema kwa hivi, nikisema kwamba barabara ni mbovu ina mashimo, hapo nitakuwa nimevunja sheria.
hapo anakuwa hajavunja sheria, anakuwa anazungumza kitu ambacho ni changamoto kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo sasa tunakuja tunaangalia, wasiseme tu huko katika vijiwe wanapokaa, inabidi waje kusema katika sehemu husika. Mfano mtu anasema barabara ni mbovu, anaishia kusema huko, yuko sahihi, yeye anaongea, lakini hajasema sehemu sahihi.
Mm.
Inabidi akaseme katika sehemu sahihi ambayo ni kuna ofisi za vijiji, ofisi za mitaa ambazo hata viongozi wao katika jamii wapo, wanasikiliza hizo changamoto zao.
Mm.
Kwa hiyo ni haki yako.
Mm. Okay, narudi kwa sababu pamoja na yote ukiangalia bado, yani unaona kabisa tunagusa, lakini bado tunarudi huku kwenye hii siasa ambayo tunaizungumzia mara kwa mara. Kwa mfano, nimeona asubuhi tu Tito Magoti, huyu ni mwanaharakati, anasema kwamba tunakamatwa, tunataka kuuawa kwa sababu tunazungumza, tunaitetea nchi yetu. Najaribu kuangalia hapa nukuu nisije nikawa nimekosea na mimi uhuru wa kujieleza ukawa umeenda. Anasema hivi, tunahukumiwa kifo kwa sababu ya kuikosoa serikali. Huyu Tito Magoti yeye ni mwanasheria na mwanaharakati hapa nchini, na anakiri kwamba amepokea vitisho dhidi ya maisha yake kwa kuikosoa serikali. Na onyo hili yeye linamkumbusha aliyotokea 2019 alitekwa jijini Dar es Salaam na baadaye kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Lakini pia anasema kilichotokea 2019 kilikuwa ni kifo, kwa hiyo nimeshakufa na kwamba sitakufa tena. Kwa hiyo nina ujasiri wa kutosha kuamini kwamba ninachokifanya ni sahihi na kuna gharama. Umefuatilia. Lakini huyu anaitwa Roland Barnabas, naye pia yeye ni mtangazaji, lakini alishawahi kupata onyo la jaribio la kutaka kumdhuru kwa sababu ameikosoa serikali. Kwenye hii katiba ama sheria ambayo inazungumzwa hakuna kipengele cha kukosoa. Hili linaweza likajibiwa na yote. Hakuna kipengele cha kukosoa Tanga kwenye katiba ama popote pale ambapo wanaruhusu kukosoa.
Kama nilivyosema mwanzoni, kwa kweli katiba iko vizuri sana. Ukiangalia hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepitia katiba nyingi za nchi mbalimbali.
Ndio.
Ukiangalia kwa Marekani, ukiangalia kule Kenya, ukiangalia South Africa, ukiangalia Uingereza na wapi. Hizi haki za binadamu hizi zilizoingizwa mwaka 1940 kwenye nchi karibu nyingi duniani, kwa kweli ni sawa.
Ndio.
Ila sasa utekelezaji wake, mipaka, kwa mfano kuta kwenye hii sheria, ukiangalia kuta uliojengwa Tanzania, uliojengwa South Africa, uliojengwa Marekani, uliojengwa Uingereza, uliojengwa Ujerumani na sehemu nyingine kadha wa kadha, uliojengwa Iraq, uliojengwa Dubai, ni mbingu na dunia.
Mhm. Ndio.
Yaani kila nchi imejenga urefu wa kuta kutokana na kashoja kwamba uhuru wa kujieleza. Yes. Sasa wao wanaeleza, ueleze nini? Kwa mfano, anasema nilimuona kiongozi fulani amechukua mali ya serikali anakwenda nayo baa, ameendesha gari. Sasa wewe kama mwandishi wa habari au mwananchi ukasema mimi kwa macho yangu nilimuona kiongozi fulani amechukua gari la serikali amekwenda kunywa nalo baa, au amechukua mshikaki au nini. Pale kwa sheria zetu za Tanzania bado zipo zinazosema kuna kutunza siri. Unaona?
Mhm.
Kutunza siri.
Siri.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mikuta hizi za demokrasia, uhuru wa kujieleza zinavyofungwa kila nchi. Hoja ile ile ingekuwa ni Kenya isingekuwa shida, ingekuwa ni Marekani isingekuwa shida, ingekuwa ni South Africa isingekuwa shida, ingekuwa Iraq ingetokea nini? Una kichwa hapo, kesho yake ukatoa habari kama hiyo, unashangaa tu kichwa hakipo, kwamba ulisema kweli, ni kweli ulisema kichwa kweli, ni kweli uliona gari la mtu la serikali linafanya uovu, ukaandika, ulipoandika umemwagiwa tindikali. Kwa hiyo hili ndio linaloongelewa kwamba katika nchi zetu pale ambapo tuiridhia hizi haki za binadamu mwaka 84 kwa mfano, Ilitakiwa kwa kweli ukuta usiwe mrefu sana. Vitu vinasema isipokuwa kama huingilii vitu vingine. Mimi sioni kama utakuwa umeingilia kitu fulani. Mimi niliona kitu cha ukweli. Wewe unamuona baba yako anatoka kwenye wizi, ameiba huko, baba yako mzazi, unasema Mungu wangu, penyewe baba niseme ni kweli, ukweli ameiba. Hivi sasa niseme? Nikisema bwana nitakuwa nimeingilia uhuru wa kujieleza. Wewe useme tu. Kwa hiyo hili kwa nchi nyingine mzuri endelea sasa. Atakwambia nilimwona baba yangu ameiba, na unakwenda mahakamani unasema nilimwona baba yangu kwa macho yangu na masikio yangu, nilimwona na nilisikia, atatoa ushahidi. Lakini kwa nchi zetu tulivyolelewa, bado hii tafsiri ya uhuru wa kujieleza ina uzito sana.
Okay, sawa.
Yani inaweka kidogo kwa uhuru kidogo, alafu unanyamaza.
Asante.
Sana. Kwa majina yangu naitwa Neema Mahenge. Mimi nashukuru sana na nimefurahia mada iliyoko mezani siku ya leo inayoelezea kuhusu umuhimu wa uhuru wa kujieleza.
Kujieleza.
Binafsi niseme uhuru wa kujieleza ni kama taa, ni mwanga ambao unaweza kufungua milango mingi ya kuweza kutatua mambo mbalimbali. Na niseme tu nasikitika kusema kwamba kama ulivyotangulia ndugu mtangazaji kwamba watu wanaminywa, jamii inaminywa, mipaka imewekwa kama alivyosema mheshimiwa hapo mwanzo kwamba kuta zimekuwa ndefu mno. Na kikubwa ambacho jamii au watu wanahofia sana, asilimia kubwa ni ile matokeo yanayo, yani majibu yanayokuja baada ya mtu kujieleza jambo fulani. Ukweli ni kwamba mtu anaweza kaongea kitu kiko sahihi kabisa, lakini anaminywa, anazuiliwa, anaambiwa kabisa ukisikia hii, ukisikika umesema hili haitakuwa sawa. Lakini tunaona kabisa inaelekea kuleta hata matatizo. Kwa nini? Kwa kukosa tu ule uhuru wa mtu kujieleza. Na binafsi niseme kama mama kwamba hata nyumbani kwenye familia unaona, unaambiwa hiki usiseme, labda kaka mkubwa akifanya kosa usiongee. Kwa hiyo inatokea kuanzia kwenye ngazi pia ya familia, tukiacha labda kwenye sheria au kwenye serikali na nini.
Okay.
Lakini tumelelewaje? Mimi nakumbuka miaka ya nyuma, nafasi ya wewe kuongea na baba kwa baadhi ya familia ni shikamoo marahaba. Umeona, inapita wiki ndio unaomba penseli. Lakini kumbe kuna faida ya kukaa ukachagua tu hata labda kwa wiki kwamba leo tukae na watoto tusikilizane mmoja mmoja. Kumbe mtoto kuna kitu labda apendezewi kutoka kwa mzazi. Wakati mwingine iliwahi kunitokea mimi, unatamani hata umuombe msamaha mtoto, kumbe kuna kitu ulikuwa unaendelea kukifanya yeye unamkosea. Sio kwamba kilikuwa kinavunja sheria kwa yeye kukidai, lakini kumbe ana wigo mpana sana kwa yeye kuweza kuwa msaada.
Ndio.
Tunaona watoto wetu kama hawawezi, sisi kama viongozi wa familia, lakini kumbe kama nilivyoongea awali, kwangu mimi binafsi ninaona uhuru wa kujieleza ni taa, yani ni mwongozo mzuri sana.
Kwa mantiki hiyo kwamba uhuru wa kujieleza hauko kwenye mambo haya ambayo tunayafikiria kwa maana ya mambo ya kisiasa.
Ila
Ina maana uhuru wa kujieleza unaanza yani hata katika mambo ya kawaida.
hapana. Yeah.
Okay.
Ndio. Na niseme tu kwa sababu mimi nakuwa kwenye, niseme kwenye jamii moja kwa moja. Kuna wakati niliandaa kutano, niseme kama event na mabinti.
Ndio.
Niligundua pia kwamba kumbe watoto wanakosa uhuru wa kujieleza. Nikakaa nao tukala pamoja, tukaimba, tukacheza, lakini tukapeana muda, yani kama mdahalo sasa wa kujadiliana mambo. Waliongea vitu vingi vikubwa, vitu vingine vinaanzia nyumbani. Na kama wapendwa wasikilizaji wanaosikia sasa hivi, kila mtu atachukua hatua kuanzia kwenye ngazi ya familia, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa na tunaweza tukajenga viongozi imara kutokana na yale malezi tunayoanza nayo tangu mapema, tangu watoto wakiwa wadogo. Maana yake ni kwamba kama nitamlea mtoto tangu akiwa mdogo kwa uhuru, hata yeye anapokuja kuwa kiongozi au hata anapokuja kuwa mwalimu. Nimemsikiliza msikilizaji mmoja alikuwa anaongea hapo redioni muda kwenye wale akasema ilifika mahali mwalimu mkuu wa shule akazuia kile kitu ambacho alikuwa anakifanya akiwa asembo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukaleta viongozi bora, viongozi watakao achilia nafasi ya kusikiliza nini kipo katika jamii hii. Ikianza kwenye familia, kwenye ngazi ya chini sana, tutaenda vizuri.
Okay.
Lakini kwenye jamii huko mtu anashindwa kujieleza hata kwa balozi, Akiambiwa tu unaitwa na balozi anatetemeka, anasema mimi sikuwepo, kweli hakunifanyia hiki. Mtu amefanyiwa kitu cha kikatili, lakini baadaye anageuza anasema sio yeye, kwa kweli hakuwa huyu. Sio kitu kizuri. Mimi narudia kusema uhuru wa kujieleza ni muhimu sana na ni taa.